Nataka nikuonyeshe, ukisoma Ufunuo yote 6 mpaka 18 ni hukumu, ni mambo ya hukumu, mambo yanayokuja. Kama Mungu amekujulisha usipuuze. Bwana asifiwe kanisa. Wiki ya Pentekoste kuwepo kusoma habari za namna ambavyo kitabu cha Matendo kimefundisha namna ambavyo Roho Mtakatifu alibadilisha maisha wanaomtumainia Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Usikae nyumbani kwako. Ni kilio cha baraza la makanisa ya Pentekoste. Kanisa la Mungu linarudi nyuma. Na usifikiri ni wewe tu. Kama baraza tumeona makanisa yote kuna watu wanarudi nyuma. Ndio maana tumeazimia kama baraza kutafuta namna kuleta uamsho. Uamsho ni pamoja na kurejesha namna ambavyo watu wajazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio msaada kwetu. Nena kwa lugha. Roho Mtakatifu ndio kukueleza yote, kukuongoza yote. Tumekubaliana ni wiki ya Pentecost. Njoo kwenye ibada. Njoo kwenye kusikia nguvu zako zinakuja kwa habari za Roho Mtakatifu. Utapokea nguvu atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Samaria hata mwisho wa nchi. Ni Roho Mtakatifu anakuwepo. Yako mambo yanatokea nyumbani kwako kule, huwezi kujua, lakini Roho Mtakatifu atakugawia karama na vipawa yanayotendeka kwako kule, hatukiwa hapo na yajua. Bwana asifiwe. Nguvu za kuponya magonjwa na kwa juu yako kwa karama za Roho Mtakatifu. Mungu atakuvika na nguvu na uweza. Anataka uweze kuweka mikono ya wagonjwa kwa karama ya kuponya magonjwa, watu waponye. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Hukuweza kusomea udaktari, lakini njoo ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mama ametoka Kongo Kinshasa. Mungu amemwambia nenda Tanzania. Tanzania nenda Mito ya Baraka. Pale mchungaji atakuwekea mkono. Mimi Mungu nitakuponya. Akaja hapa toka Kongo Kinshasa. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njoo wiki hii ujazwe na nguvu na uwezo, ili kile ulichokusudia ndani ya wokovu kiwe juu yako. Mungu akusaidie. Mungu akuonyeshe namna ambavyo kila analolisema Mungu habari za hukumu atalifanya. Usipuuze. Badilika. Na wakati wowote uovu ulioko sasa, uovu uliokithiri katika historia ya mwanadamu ulimshusha Mungu kuingilia kati, kuepusha uovu siendelee sana. Tulipofika uovu juu ya uso wa nchi, mapinga Kristo aliongezeka. Mungu akubadilishe, akusaidie, uone namna usalama wako ni kumpenda Kristo. Yesu alisema mkinipenda mtashika maagizo yangu, mkinipenda mtashika amri zangu. Na Mungu amri zake sio nzito.